Leo nimekuja kumshukuru Mungu. Namshukuru Mungu kwa sababu alinipatia mume mwema ambaye ananipenda. Kwa hiyo siku ya leo naomba nimshukuru Mungu, nikushukuru wote ambao walinishauri kipindi kile, walituelekeza. Kwa hiyo tunayo kwa sababu ya kumshukuru Mungu mbele yenu. Tunashukuru Mungu kwa sababu anaendelea kutulinda, anatupa afya. Mungu anatupenda sana. Amen.
Asante, nadhani nimemsikia. Aha. Awali ya yote napenda kumshukuru Mungu kwa sababu nilikuwa ni mmoja, sasa tulikuwa wawili katika mwili mmoja. Sasa sijui mnaelewa msemo niliotumia. Nilikuwa ni mmoja, sasa tuko wawili katika mwili mmoja. Kwa hiyo nina kila sababu ya kumshukuru Mungu, nina mambo mengi ya kumshukuru Mungu, lakini nitatumia short and clear. Nitakuwa na katakata yani. Short and clear. Jambo la kwanza kabisa ninamshukuru Mungu. Mwaka jana mwezi wa kwanza nilikuwa nimekaa mahali nikasikia moyo wangu umesema shika kalamu. Sasa niliposhika kalamu nikasikia moyo wangu unasema andika. Wakati naandika nikamwambia Mungu, nikasema huu mwaka kama sijapata mke basi wewe sio Mungu. Usicheke. Hey. Nikasema wewe utakuwa sio Mungu. Siku zote ninakutaja jina lako na kutumikia, ijapokuwa nilitumika katika hali ya udhaifu kwa sababu sikuwa na nguvu, lakini nilikuwa namwamini Mungu. Nikaandika nikasema huu mwaka takiwa nipate mchumba. Lakini mnaona huu mwaka sikuoa, nilioa mwaka 2024. Nikasema kama sijapata mchumba au mke, kwa sababu nikitumia mchumba maana yake ni mtu ambaye kuna utata. Mchumba anaweza kakuacha muda wowote, lakini mke huyo ni direct. Yaani anakuja tu anasema twende, twende tukaanze maisha. Kwa hiyo Mungu hakukawia kujibu. Ninakumbuka wakati naendelea na maombi, nilikuwa namuuliza swali mke wangu. Watu wote niliodhania kwamba watakuwa wake zangu, ninasema wake zangu kwa sababu unajua wachumba wanakuwa ni wengi. Hey, na nyie ambao ni mabinti ambao mmeshapata wanaume au wanawake, si mlikuwa na wanaume wengi?